Kimbilio langu Bwana, ni ngome yangu, kimbilio langu, kimbilio, nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope. Bwana ni ngome yangu. Imba kwa ujasiri kama wimbo wa Nabii kwako. Kimbilio langu. Bwana ni ngome yangu. Kimbilio langu. Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani mimi? Zaburi 109 mstari wa kwanza hadi mstari wa 15. Nitasoma. Ee Mungu wa sifa zangu, usinyamaze, kwa maana wanifumbulia kinywa cha mtu asiye haki, cha hila wamesema nami kwa ulimi wa uongo. Naam, kwa maneno na chuki wamenizunguka, wamepigana nami bure. Badala ya upendo wangu wao hunishtaki, ijapokuwa naliwaombea wamenichukiza mabaya. Mstari wa 4 tusome wote. Badala ya upendo wangu wao hunishtaki, ijapokuwa naliwaombea. Turudie, badala ya upendo wangu wao hunishtaki, ijapokuwa naliwaombea. Wamenichukuza mabaya badala ya mema, na chuki badala ya upendo wangu. Uweke mtu mkorofi juu yake, mshitaki asimame mkono wake wa kuume. Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Siku zake na ziwe chache, usimamizi wake na atwae mtu mwingine. Wanawe na wawe yatima, na mkewe na awe mjane. Kutanga na watange wanawe, na kuomba watafute chakula mbali na mahame yao. Mdai na anase vitu vyote alivyo navyo, wageni na wateke mapato ya kazi yake. Asiwe na mtu wa kumfanyia fadhili, wala mtu wa kuhurumia yatima wake. Wazao wake waangamizwe, jina lao likafutwe katika kizazi cha pili. Uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mama yake isifutwe. Ziwe mbele za Bwana daima, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Na hilo ndio neno la Bwana asubuhi ya leo. Najua najiuliza pastor, kwenye haya maneno kuna neno la Bwana liko kubwa sana. Kichwa chetu cha somo leo ni mwendelezo wa somo letu la neema kazini, lakini leo nitafundisha mambo mawili yaondoayo neema haraka kwa mtu. Mambo mawili yaondoayo neema haraka kwa mtu. Neema kwa tafsiri nyingine ni kibali cha Mungu. Neema kwa tafsiri nyingine ni utukufu wa Mungu, uwezesho wa kimungu, upendeleo wa kimungu. Sasa yako mambo mawili yanayoondoa neema haraka kwa mtu. Haraka. Sasa ibada ya kwanza nitafundisha jambo moja, na ibada ya pili nitafundisha jambo la pili. Leo nitafundisha jambo la kwanza.
La kwanza linaweza kuondoa neema haraka kwenye maisha ya mtu. Neema ina kawaida ya kuongezeka, kupungua na kuondoka. Neema ni kama vile mti unapoupanda, unaweza kuchipua, unaweza kukua, unaweza kupukutisha majani na unaweza kukauka. Kila kilichoanza kinaweza kumalizika. Kila kilichojaa kinaweza kumwagika. Sasa leo nitafundisha jambo la kwanza, kuwainukia wapakwa mafuta wa Bwana. Kuwainukia wapakwa mafuta wa Bwana. Kuwainukia wapakwa mafuta wa Bwana. Hili ni jambo la kwanza ambalo linaweza kuondoa neema kwa haraka, kwa haraka katika maisha. Ngoja nikwambie, ni gharama kubwa sana Mungu anaitumia kumwandaa mtu na kumpaka mafuta. Ijapokuwa ana makosa, ana mapungufu yake, lakini preparation ya Mungu kwa huyo mtu ni kubwa kuliko madhaifu yake. Na hapa ninapozungumzia mpako wa mafuta Bwana, sizungumzii mchungaji. Hata wewe uliokaa hapo ni mpako wa mafuta wa Bwana. Mtu akikuchokoa anatafuta anachokitafuta kutoka kwa Bwana. Usije wengine wanasema tu, mimi simgusi mchungaji, lakini mshirika mwenzio unampiga kama kidanadana. Nataka nikwambie, kila aliyeokoka is anointed. Unasema pastor, imeandikwa wapi? Biblia inasema si Yesu aliwanunulia watu Mungu, watu wa kila kabila, na kuwafanya kuwa uzao mteule, ukuhani mtakatifu, ukuhani wa kifalme. Kwa hiyo kila mtu aliyeokoka ametiwa mafuta, namba moja mafuta ya kifalme, namba mbili mafuta ya kikuhani. Na ndio maana Mungu anamwambia Ibrahimu, atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nitamlaani. Na hajatoa hiyo ahadi kwa Ibrahimu tu, na kizazi chake chote. Kwa hiyo na sisi tulipompokea Kristo Yesu tumepokea ahadi za Ibrahimu baba yetu wa imani, ya kuwa yeyote atakayenigusa mimi amemgusa Mungu wangu. Na ndio pale ambapo watu wengi sana mnadhani ya kuwa Mungu anashughulika na maisha ya wachungaji, pasipo kujua hata wewe pia ni mpako wa mafuta, anayekushughulikia wewe anatakiwa kushughulikiwa na Mungu. Sasa kuna neema umeipoteza si kwa sababu ulimgusa mchungaji yoyote. Kuna mshirika mwenzio ulimuinukia pasipo kujua Mungu amempaka mafuta. Mafuta yanatofautiana tu. Lakini leo nataka nikufungue akili ili usije ukamheshimu mchungaji wakati uheshimu watu wengine. Bwana Yesu asaidie sana. Na Bwana leo atalithibitisha hili neno katika jina la Yesu. Nasema atalithibitisha leo hili neno, maana Bwana akasema nenda kawaambia watoto wangu hili neno. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa tunamwona hapa Mzaburi, sitaki kuongea maandiko mengi huko, nataka niongee haya ya machache. Mzaburi anaanza kuzungumza. Sitaki kuanza mstari wa kwanza na wa pili, lakini anze mstari wa 4. Anasema baada ya upendo wangu wao hunishitaki, ijapokuwa naliwaombea. Kwani wewe hujawahi kuwaombea watu? Si unaombea watu? Wewe umepakwa mafuta. Na kwa sababu umepakwa mafuta, kuna watu Mungu atawashughulikia kwa sababu wamekugusa. Sasa nitakuonyesha neema inapoondoka na mambo yanayotokea baada ya mtu yoyote kumgusa mpaka mafuta. Sasa kama tu wewe ukiguswa mambo mabaya yanatokea. Je, akiguswa mchungaji? Biblia inasema atapigwa mchungaji na kondoo atatawanyika. Sasa Mungu ataruhusu kweli wewe umguse mchungaji ili kondoo atawanyike? Anasema mstari wa 5, wamenitukuza mabaya baada ya mema na chuki baada ya upendo wangu. Wamenichukuza au wamenichukulia mabaya baada ya mema. Nimetenda mema lakini watu wananipa mabaya. Unawastiri watu lakini wao hawakustiri. Unaombea na kuwapenda lakini wanaenda kukulipa mabaya. Unawabeba katika uchanga wao, wakishainuka wanakusema vibaya. Mtaa wa tatu unasikia maneno kwenye vijiwe.
Oh, pastor alinisema. Pastor alinisema na ndio maana mimi sijui nimefanya hiki. Yaani pastor ni mwanadamu lakini ametiwa mafuta. Kama alikusema kwa ajili ya kukuonya, haijalishi alikusema kwa kukemea, ni pastor, ni mtumishi wa Mungu. Sasa ngoja nikwambie yanayokukuta. Anasema hivi, na chuki baada ya upendo wako. Anasema Mungu kitakachotokea, namba moja, utakapowagusa watumishi wa Mungu, neema ya Mungu itaondoka. Na nini kinatokea? Anasema Mungu ataweka mtu mkorofi juu yako. Mungu ataleta watu wakorofi. Utashangaa, mbona mimi nilikuwa naishi maisha mazuri? Utajua kuna watu hapa, mtajua hizi pointi ninazozitaja, utajua kwamba kuna eneo ulimgusa mpaka mafuta wa Bwana. Mungu ataleta watu wakorofi. Utashangaa kuna mtu mkorofi anakuja kwenye mahusiano. Ndoa yako ilikuwa na amani, anataka kumbeba mume wako kwa gharama yoyote, analeta mtu mkorofi. Hey, nasema leo kuna mtu anaenda kupona katika jina la Yesu. Nasema leo kuna mtu anaenda kupona katika jina la Yesu. Ataleta mtu mkorofi. Sasa jamani, mimi watu mbona wananiinukia sana? Kila ninachokifanya naona watu wameinuka. Kila ninacho Mungu anasema you touch my anointed one. Sasa ninakuletea mtu mkorofi. Unafanya biashara, unakutana na mfanyabiashara mwenzio mkorofi anakudhulumu. Upo kwenye ndoa, unashangaa mtu mkorofi anakuja, wifi mkorofi anavuruga ndoa. Mungu anakukutanisha na mama mkwe mkorofi. Because you touch the anointed one. Najua hii andiko hujawahi kulielewa, hujawahi kulisoma. Leo ngoja nikufunulie. Anasema Mungu ataweka mtu mkorofi juu yako. Namba mbili, ataleta mshtaki. Wasimame mkono wako wa kuume. Kila kitu unashangaa, anasema fulani kafanya. Jamani, mimi wala sijafanya. Yaani watu wanasema ukiona hii nani imepotea itakuwa fulani ndo kaiba. Mkiona ya kwamba hizi kuku hazionekani, aliyechukua ni mama fulani huyo mtafiti. Umeokoka na kuokoka, wengine wanakushtaki, wanakusingizia because you touch the anointed one. Kwa sababu umemgusa upako mafuta wa Bwana, utapata mashtaka ya kila namna. Utapata mashtaka. Naongea na watu hapa ambao wana mashtaka kila upande. Kitu hujafanya wewe, wanasema ni wewe. Ukiona hivyo kuna sehemu. Namba tatu. Anasema namba tatu, sala yake itazaniwa kuwa ni dhambi. Yaani utaomba alafu Mungu ataona kama unapiga makelele. Sala yako, maombi yako. Yaani ukianza kufungua kinywa Mungu anasema nigeuze kisogo na nizibe masikio. Because you touch the anointed one. Dhambi ya kumgusa mpaka mafuta wa Mungu ni kubwa kuliko ya uzinzi, kuliko yoyote. Anasema sala yake itaonekana, itazaniwa kuwa ni dhambi. Namba 4, ataonekana hana haki. Yaani utaenda kujitetea sehemu, jamani, ushahidi huu hapa, lakini watu wanabeba, unaonekana una haki, unaonekana una haki. Jamani, hata message alinitumia, ushahidi huu hapa, hasema hiyo umeitengeneza. Utaonekana una haki because you touch the anointed one. Naongea na mtu mahali hapa. Sala yako itaonekana kuwa dhambi, itazaniwa kuwa dhambi sala yako. Kuna watu wengi mnadhani mnaomba, kumbe Mungu anasema unaomba dhambi dhambi. Yaani sala yako umejifungisha siku 4, nataka nimuone Bwana katika hili. Mungu anasema omba, ukimaliza utakaa chini. Because you touch my, sala yako itazaniwa. Yaani wanasema hii sala najinyenyekeza kwa Mungu, lakini Mungu anaizania kuwa ni dhambi. Because you touch the anointed one. Kuna watu walikuombea, kuna watu wanasali kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya mji, afu wewe unawainukia. Namba ngapi tunaenda? Namba 5. Siku zako zitakuwa chache. Siku zako zitakuwa chache. Your days will be numbered. Siku zako zitakuwa chache. Siku zako zitakatishwa. Because you touch what? The anointed one.
Unadhani kwa ajili gani Daudi aliishi miaka aliyoishi? Biblia inasema Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Mungu alilala, kwa sababu Daudi hakuwahi kumgusa mpako wa mafuta wa Bwana. Hata kulipotokea nafasi ya kumuua Sauli, Abishai akamwambia, angalia mfalme, yule adui yako yuko hapa, tumwangamize. Lakini Daudi akasema, wala sitanyoosha mkono wangu kumgusa mpako wa mafuta wa Bwana. Nafasi ninayo, ninaweza kumwangamiza. Akakata tu upindo wa mavazi, alafu akamwamsha, akamwambia Sauli, angalia, nilikuwa na uwezo wa kukuua. Sauli akasema, hakika umeonekana kuwa una haki kuliko mimi. Bwana Yesu asaidie. Siku zako zitakuwa chache. Namba ngapi tunaenda? Namba 6. Bwana atakiondoa cheo kwenye maisha yako. Kama ulikuwa na cheo utapata demotion. Unasema pastor, imeandikwa wapi? Imeandikwa mstari wa 8, usimamizi wake na atwae mtu mwingine. Means management yako atachukua mtu mwingine. Usimamizi wake na atoe mtu mwingine. Ulikuwa ni manager wa kampuni, utashushwa. Ulikuwa mkuu wa shule, utaondolewa. Ulikuwa mratibu elimu kata, utapelekwa shule ya msingi ukafundishe chekechea. Demotion because of touching the anointed one. Anointed one. Usifungue kinywa chako ovyo ovyo kuongea maisha ya mtu ambaye humjui Mungu amempaka mafuta ya aina gani. Utapata shida katika haya maisha. Kwa hiyo anasema usimamizi wake na atoe mtu mwingine, cheo chako kitatwaliwa, nafasi yako itaondolewa. Na ndio maana Daudi siku moja akamwomba Bwana akasema, katika shida yangu nalimuita Bwana, naye Bwana akaniponya na kuniweka panapo nafasi. Maana yake nafasi inaweza ikawa imeondolewa kwa sababu uliinua kinywa chako, kuinua mkono wako kwa mpako mafuta, usimamizi wako akapewa mtu mwingine. Uje kusoma maandiko anasema utaoa mke lakini wenzio ndio watamchukua. Utajenga nyumba lakini wataishi wengine. Utalima shamba lakini watakula wengine. Hayo maandiko hayapo, yapo. Yapo. Because of what you touch the anointed one. Anasema na wanawe wawe yatima. Namba ngapi? Namba 7. Matokeo yake mabaya. Wanao watakuwa yatima. Sasa usiniambie pastor kila aliyekufa wanawe alikuwa yatima. Mimi nakupa kanuni. Kwa don't touch the anointed one. Wanao watakuwa yatima. Mtazame jirani yako, mwambie unataka kufa mapema, kuachia ustawi wa jamii watoto wako, kuachia vituo vya kulelea yatima. Mwambie usiguse mpako mafuta wa Mungu. Don't touch. Don't touch. Kama wewe unawashwa na mdomo wako unawashwa, chukua pilipili. But don't touch, don't speak it out. Mtu mwingine anakosa wewe mtumishi wa Mungu basi. Yaani tu unajisikia tu kumsema. Leo kavaa zambarau. Mimi nilijua atavaa nguo nyeusi ndani kidogo. Yaani umekaa kuhojihoji kuta kufukunywa vitu havina maana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu Mungu atusaidie. Don't touch. Anasema wanao watakuwa yatima. Watakuwa yatima. Alafu namba inayofuata sasa, mke wako atakuwa mjane. Sasa na mume wako pia atakuwa mjane. Unaweza kuachia wenzio mume na mke. Unaweza kuachia kabisa kwa sababu umemgusa mpaka mafuta wa Mungu. Mke wako atakuwa mjane. Kama umekaa na mume wako mwambie samahani baba wewe, usije ukaunguza mpaka mafuta ukaniacha mwenyewe yatima, mjane, samahani, nakupenda baba. Hivyo hivyo kwa mwanaume aliyokaa na mwanamke wake amueleze. Watoto watakuwa wajane na wake watakuwa wagane, watakuwa yatima na mke wake atakuwa mjane. Namba ngapi naenda? Namba 10, watoto wako watatangatanga kwa kuomba.
Once you touch the anointed one, watoto wako watatangatanga kwa kuomba. Na ndio maana Daudi anasema tangu nimekuwa kijana hata sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala watoto wake wakitangatanga kuomba mikate, wakianza kuombaomba, hajawahi kuona. Kwa hiyo unapoanza tu kuongea ongea kinyume na mpako wa mafuta, kinyume na walokole. Kuna wengine hapa kipindi hicho hatujaokoka tulikuwa tunaona walokole kama wamechanganyikiwa, tena wanawacheka. Waangalie wale waliopauka. Mnaendelea na safari zenu. My dear, kuna mambo leo yanatokea katika maisha yako, Mungu anasema kumbuka ulipoanguka. Wewe unadhani sasa hivi tu? Kumbuka yule mbaba watu kule kijijini alipookoka, wazazi wako walipokuwa wanamsema. Ujue issue nyingine hapa ninayozungumza sio wewe, lakini wazazi wako yamkini ndo alimsema mpaka mafuta. Baba yako sasa hivi amekufa mapema kwa sababu alimsema, na nyie mmeacha yatima na wajane. Au leo hii mnatangatanga kwa sababu ya dhambi ya mama yako na baba yako. Si imesema na mke wake atakuwa nini? Mjane, na watoto wake atakuwa nini? Yatima. Na watatangatanga kutafuta chakula. Watatangatanga. Kutanga, na Biblia inasema kutanga na watangetange. Yaani Mungu anasema watange wakitaka kutanga, watangetange vizuri. Ndio maana yake hapo. Anasema kutanga na watange wanaye. Haya maneno ni makali sana. Na kuomba, watangetange na kuomba. Watafute chakula mbali na mahame yao na magadi ya kwetu. Mtu anasema ngoja niende Singida labda maisha yatakaa vizuri. Akienda Singida, Singida anaondoka. Kuna watu wamemaliza huu mji wa Tanzania. Ukiona ya kwamba kwenye familia yenu kuna tabia ya kuzurura, uzururaji umezidi, mtu anasema hapa hapanifai. Akienda sehemu kuna kilimo, oh hapa kilimo kizuri lakini hamna pesa, ngoja niende sehemu ya biashara. Akienda kwenye biashara anasema biashara nzuri lakini maisha magumu, bei za vyumba na hali si ngumu, anahama anaenda sehemu nyingine. Roho ya kutangatanga inasababishwa na touching the anointed. Sasa anointed one anaweza akawa ni mtu ambaye yamkini Mungu alimweka mtu awe kiongozi wa familia, amempaka mafuta awe kiongozi, lakini je, mlimuinukia? Wazazi wako walimuinukia. Leo hii wewe unakula matunda ya wazazi wako walichokifanya. Bwana Yesu asaidie sana. Ninaongea na mtu mahali hapa. Anasema watafute chakula mbali na mahame. Kuna watu leo hata mahame yenu hayajulikani yaliko. Yaani hata baba yako alipokuwa anaishi haikujulikana. Sababu baba yako alikuwa na nyumba, leo hii anapanga. Alikuwa na nyumba, hata mahali ukisema naenda kwetu haijulikani kwenu ni wapi. Kuna watu hawana kwao. Maana hata baba yako mwenyewe hana kwake. Hana kwake. Hata kile kiwanja alichopewa ajenge alipewa na baba yako mdogo. Na yamkini watoto wako wa baba yako mdogo wanaweza kaja kumfukuza siku yoyote. Na akazikwa akiwa ametokea nyumba ya kupanga. Sasa utasema ninaenda kwenye mahame yetu ya wapi? Mahame yenu ya wapi? Sio mapenzi ya Mungu hayo. Mapenzi ya Mungu hata kuzikwa au ukazikwa kwenye mahame yenu. Mnamkumbuka Yusufu alipokufa akasema mifupa yangu muichukue mkaizike wapi? Kule kwenye makaburi ya mama yangu na baba yangu. Sasa huna mahame, kiwanja. Can you imagine Ibrahim alinunua kiwanja kwa ajili ya mazishi? Mimi si ni mama yake. Wewe hey, nisiongee maneno haya magumu sana. Sababu ulimgusa mpako mafuta wa Bwana. Baba yako, bibi yako alimgusa mpako mafuta wa Bwana, ila laana inatembea hadi kwenu. Inatembea hadi kwenu. Unatangatanga tu. Umeolewa hapo, umeshika, umeolewa pale, umeenda hivyo, kutangatanga. Unajua kutangatanga sio tu kutangatanga kutafuta maisha. Kuna watu wanatangatanga hata kwenye mahusiano. Unakaa haya nifai, umehama yanifai. Mbona sio inafaa? Kuna something wrong. Nasikia upako hapa kumsaidia mtu mmoja. Namba ngapi? 12. Namba 12. Vitu vyake vitapigwa mnada kwa madeni.
Vyako vitapigwa mnada. Unasema pastor, hiyo imeandikwa wapi? Ina mstari wa 11. Mdai na anase vitu vyake vyote alivyo navyo. Mdai na anase. CRDB wanakuja kunasa. NMB wanakuja kunasa. Kikoba kile kinakuja kunasa. Kile kikundi kilichochukua mkopo, hasa tukuelewe utakuja kubeba TV. Mdai na anase. Mwambie jirani yako, achana na mpako mafuta. Fanya mambo yako. Leo hapa sihitaji makofi kwa sababu sitegemei kuyapata. Mdai na anase vitu vyake. Na anase. Unajua maana kunasa? Hatuwezi kukimbia nikawa kuna sumaku ambayo inavuta wewe uende kwa mdai. Unashangaa unajisikia kwenda kukopa na baadaye tunakuja unapiga mnada. Umeshindwa kurejesha marejesho, wanabeba. Na mdai na anase vitu vyake vyote, sio kimoja. Maana yake Mungu ataruhusu utafute, utavipata vingi. Alafu sasa ukiona umeshafika climax unasema nile sasa nilisike, angalia nyumba yangu nzuri. Siku moja nakupa akili ya kwenda kuchukua mkopo ili kufanya kitu fulani, alafu unashangaa ile jambo linagoma, hali yenu unashinda kurudisha mkopo, anakuja kuibeba nyumba yako yote, wanapiga mnada, unarudi maisha ya chini. Hapo sasa ndio utakufa na kisukari na stroke. Nasema pastor, mdai na anase vitu vyake vyote alivyo navyo. Namba 12 au 10 na ngapi? Wageni watateka mapato yake. Wageni wanakuja sasa. Mimi hapa nipo Ng'ong'ona nina miezi 7, nina miaka 10. Kuna mtu anakuja siku mbili anafungua duka na anabeba wateja wako wote. Unasema mbona sielewi, huyu jamaa amekuja na chuma ulete. Huyu jamaa mshirikina kweli. Unakuja kanisani, yule anayeiba mapato yangu, yule anayeweka chuma ulete, utaomba, utasugua goti hadi utakoma. Na nothing will be changed. Kwa sababu amesema mgeni atakuja kuchukua mapato yako. Una haja ya kumhofia mtu mgeni, unatakiwa umhofu Mungu kuto kugusa paka mafuta. Mungu ataruhusu wageni wachukue mapato yako. Ukiona wageni wamekuja kwenye mji na wameteka soko kirahisi, kuna something wrong. Na Biblia inatuambia namba 1 hapa, ulimgusa mpaka mafuta wa Bwana yule aliyokuombea. Si ndio ilivyoandikwa katika mstari wa 4, anasema baada ya upendo wangu wao nishtaki, ijapokuwa naliwaombea. Watumishi wa Mungu walipiga goti kukuombea, ukafanikiwa, ukastawi. Ukimsaidia mtumishi wa Mungu, umempa zawadi, unaenda kumsema. Yaani umeona ile saa aliyovaa nilimnunulia mimi. Wewe Pastor Kabege anavaa saa iko wapi? Yaani mkiona pia amevaa ile ni ya kwangu. Ila nilimnunulia mimi, nilimnunulia 12,000. Alafu sasa hivi mnashangaa. Wewe nataka nikwambie hivi habari leo, nikupe matangazo, wageni watakuja kuteka mapato yako.
Amina. Amina.
Nakupa taarifa kwa sababu yasije yakatokea. Unajua nimekuwa nikiomba sana Mungu awarehemu baadhi ya watu. Sasa mimi muda wa kuwaomba rehema kwa ajili yako umeisha. Sasa hivi nitaacha andiko lifanye kazi. Na wageni waje wateke mapato. Unasema mimi ndo mwanzilishi wa kwanza wa biashara hii. Utakuwa mwanzilishi wa kwanza, wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Watu watakuja, watafanya kila kitu. Watateka mapato, watateka wateja. Unasema nini kimetokea? Nimerogwa. Nani amekuroga? Umejiroga mwenyewe. Hebu tuangalie hapa andiko lingine. Anasemaje tena? Pointi namba ngapi? Utakosa mtu wa kukufadhili. Anasema mstari wa 12, asiwe na mtu wa kumfanyia fadhili. Utakosa mtu wa kukufanyia fadhili. Umuinukia mpaka mafuta wa Mungu.
Unashangaa unapata K, afu uelewe K hii ni ipi. Unaenda ofisini kwa mwalimu, mwalimu hata hataki kukuona. Unaambia mwalimu, matokeo yangu haya hapa. Mimi nilishapata test 1 12, test 2 nilipata 6. Nimeshavuka 16. Mwalimu anasema sioni, mimi nilichokijaza huko ndo sahihi. Test 1 una 2, test ya pili una 6. Una 8, hujafikisha 16. Unasema nini kimenikuta? Anasema asiwe na mtu wa kumfadhili. Unasema labda niende kwa Siala, Siala atanisaidia kwenda kuniombea. Siala anasema nina mambo mengi. Nimesafiri. Jana si nilikwambia unisindikize sana. Nimesafiri mara moja, nimeenda kununua kiatu social na Sabasaba. Utakosa hata kukufadhili na watataja sababu zisizo na sababu. Utakosa hata kukufadhili. Unaumwa, hakuna hata anayekuja kukuona. Watu wakija wanakuja mikono mitupu. Wakati wenzio wakiumwa wanapelekewa ndizi, wanapelekewa na chochote 10,000, 5,000. We hakuna hata kukufadhili. Unasema nina roho ya kukataliwa, uliisababisha mwenyewe. Ukiheshimu wapakwa mafuta wa Mungu, kibali kinakuja mbele yako kirahisi sana. Utasema pastor, hiyo ni kweli. Ni kweli. Kwa sababu Daudi aliwaheshimu wapakwa mafuta wa Mungu. Na ndio maana Mungu, Biblia inasema Daudi Mungu akampa neema Daudi, akaenda kuua makumi elfu. Sauli aliua watu maelfu. Na wanawake wa mji wakaanza kumwimbia wimbo, wakatunga wimbo, wakasema Daudi ameua maelfu, lakini usimguse mpaka mafuta wangu. Ulimgusa, utakosa mtu wa kufanyia fadhili. Namba 10 na ngapi? Watoto wako au yatima watakosa watu wa kuwahurumia. Sasa kipindi hicho umeshasepa hapa duniani, huku duniani unawapa watoto wako wakati mgumu. Mashirika yanakuja kusaidia watu wasiojiweza, wasomesha, mtoto wako anapitwa. Watoto wengine wanaonekana tena na maisha ya afadhali. Kuna watu hapa yamkini mlipita kipindi mpo sekondari, mnahitaji mtu wa kukusomesha. Wenzio wanasomeshwa na serikali, sijui kuna shirika linasomesha, lakini wewe unashangaa mbona mimi na maisha magumu hawanioni? Kumbuka alichokifanya baba yako, kama hujui muulize. Yamkini aliwainukia wapakwa mafuta, anasema mpakwa mafuta mwingine nani? Hata baba na mama ni wapakwa mafuta. Wazazi wetu sisi waliotuzaa ni wapakwa mafuta. Mtu alimuinukia mama mkwe, akamuinukia baba yake mzazi. Asa ungechelewa ningekuzaa. Wewe unadhani wewe mjukuu utakuja kuwa na raha? Utaishi maisha ya taabu, utakosa watu wa kukuhurumia. Unaenda unamweleza mtu tatizo lake, baada ya kukuhurumia anacheka. Akati Biblia inasema lia na wanaolia, lakini muda wa furaha, jambo lako la furaha, unasema mimi na jambo langu jamani, njooni kwenye sherehe yangu. Unashangaa watu hawaji, watatoa michango lakini kushiriki hawashiriki. Hiyo ni dalili ya kuwa kuna tatizo la kumgusa mpako mafuta katika familia yako, aidha mzazi au mtumishi wa Mungu au malokole ya watu. Pointi namba ngapi naenda? 16. Wazao wako wataangamizwa, watoto wako wataangamizwa. Hujasikia kwamba mtu ameuliwa bila ya hatia? Yaani naye alikuwa anakimbiza mwizi, ghafla naye akageuka kuwa mwizi. Kaona watu wanakimbiza mwizi mwizi, akasema ngoja na mimi nitoke nikaone. Sasa kwa sababu alitokea kwenye uchochoro akasema huyu hapa. Mtu anapigwa marungu anakufa. Watu baadaye wanakuja kusema tulikosea, kumbe sio huyu. Sasa unasema nini kilitokea yule mtoto watu kafanya nini? Anasema hapa wazao wake waangamizwe. Waangamizwe. Kuna mtu anaelewa? Mguse jirani yako, mwambie jirani elewa hiyo. Hili ni somo la tahadhari. Sababu watu wengi sana hawajui haya mambo, na ndio maana wanajua, wanahisi wanaweza kufanya chochote tu. Kwa namna yote, kuongea lolote tu. Sasa wanaye na waangamizwe. Wanaye na waangamizwe. Wanasema Tunataka tupunguze wafanyakazi. Jina linalo la kwanza linalotaka kupunguzwa ni la kwako. Yaani watu wote, na japokuwa ndio ulikuwa mfanyakazi bora kwenye ofisi, wakakupaka na tuzo. Lakini wanataka kufanya redundancy, wapunguze wafanyakazi. Wanasema tunaanza na Lydia. Sasa mimi nimefanya nini? Mbona mimi najituma sana? Yaani hii kampuni mimi nimesababisha kupata faida. Mwaka jana mauzo yaliongezeka. Nimekosea wapi? Hujakosea, ila kuna watu walikosea nyuma yako. Kwa hiyo ni lazima uangamizwe kwenye hiyo nafasi, kwa sababu it's scripture, ni maandiko. Aliyemgusa mpakwa mafuta wa Bwana, wanawe na waangamizwe. Namba 17. Jina la ukoo wako litafutwa, au la familia yako litafutwa kwenye kizazi cha pili. Unajua Biblia inasema Mungu anawapatiliza wana uovu tangu kizazi cha kwanza hadi cha nne. Mungu haruhusu ufike kizazi cha nne. Hichi kizazi kilichomgusa mpakwa mafuta, kizazi cha pili tu kinapotea. Hata kama mlikuwa maarufu mji huo, baba yako alikuwa na jina, utashangaa baada ya muda mchache jina lake limesahaulika, hataji kijijini, wala watoto wake hawaheshimiki, wala wajukuu. Jina lao litafutwa katika kizazi cha pili tu, hata subiri vizazi vinne. Kibibilia vizazi vinatajwa vinne: vizazi vya baraka, vizazi vya laana. Lakini hichi kizazi kilichomgusa mpakwa mafuta ni vizazi viwili, historia inafutika. Kwa hiyo kama baba yako aligusa, wewe yako ndio kizazi cha mwisho. Wanaofuata wote hawatakuwa na jina. Watajitahidi, watapambana. Kama hawajajua hii siri, watapambana sana. Nasema jina lao likafutwe katika kizazi cha pili, likafutwe, likafutwe. Ndio watu wanasema jamani, mbona yule mzee alikuwa maarufu sana, alikuwa kiongozi, watoto wake hata hawasikiki. Mbona yule alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana, mbona alitendaga mambo mema, lakini mbona jina hali watoto wake ni kama vile hajawahi kuwa na mzazi kama yule. Kizazi cha pili tu kinafutwa. Haya, pointi namba 18. Uovu wa baba yako utakumbukwa mbele za Mungu. Baba yako alifanya uovu, aliwakimbiza walokole na fimbo walioenda kumshuhudia nyumbani. Yope yope yope, kimbiza. Inanihubiria injili mimi. Mkamfukuza, mkawalaani kwa maneno. Baba yako akafa katika umri wake. Biblia inasema uovu wa baba yako utakumbukwa mbele za Bwana. Maana yake utakapoanza kuomba, Mungu hakuoni wewe, anaanza kuona uovu wa baba yako mbele yake. Ndio unaanza kukumbukwa, maana wewe ni damu ya baba yako. Uovu wa baba yako utakumbukwa mbele za nani? Mwenzee jirani yako, uovu wa baba yako utakumbukwa mbele za Bwana. Mguse yamkini yule mwambie uovu wa baba yako utakumbukwa mbele za Bwana. Wewe unapambana kuomba, mbona naona kama mbingu zimefungwa, naomba maombi yananirudia, ni kama vile juu yangu hapa kuna ukuta. Uovu wa baba yako. Baba yako aliwatandika wahubiri fimbo walivyokuja kuhubiri kule Kilimanjaro, kule Manyara, kule Meru, kule Namtumbo. Wakaja kuhubiri wahubiri wa watu, akasema ngoja waje. Ukawaandalia fimbo ukaiweka pembeni. Ile wanaanza tu, ukaanza kuwakimbiza na fimbo. Wahubiri watu wengine waling'oa meno, wengine walichana suruali kwa kukimbia. Nishasikia habari kadhaa za miaka kadhaa kwa baadhi ya maeneo. Kuna watu kipindi kile cha wokovu na hata Tanzania waliteswa, walipigwa. Nilienda kule Meru nikasikia hiyo story. Faraja uongo. Nilisikia nikashangaa. Hasa kuna watu walikuja misionari walipigwa, wengine walitobolewa meno, macho, waliteseka kweli kweli. Sasa jifikie wewe ndio mjukuu wa huyo mzee aliyoshiriki kutandika watu fimbo na kuwatoboa macho wa misionari. Wewe utakuta mbingu iliyofunguka kweli katika maisha yako. Utakutana na mikwamo ya ajabu, unajiuliza nimekosea wapi?
Unaomba toba za aina yote zinazokuhusu wewe, ukashinda kuelewa natakiwa uombe toba kwa ajili ya kizazi cha baba yako. Maana yake wewe una makosa, lakini uovu wa baba yako uko mbele za Mungu, mbele zako. Kwa hiyo wewe ukienda, Mungu anauona uovu wa baba yako mbele yako. Mimi nishashuhudia mtu anaenda kushuhudia injili sehemu akatukana matusi yote. Ungekuwa na Mungu wewe ungekuwa hivyo? Unalala njaa, unakula ugali na maharage tu. Wewe una Mungu wapi? Njoo tukupe Mungu wetu upate maisha. Anawadharau, anawasemesha maneno mabaya. Hawa wamekosa kazi. Hawajielewi, afu ni wakali ya kuokoka. Sasa wewe utapata kazi? Unaomba Mungu akupe ajira kama wale watu walioajiriwa na Mungu. Baba yako alisema hawana kazi ya kufanya. Utapata ajira ya wapi? Utakaribia kupata ajira, unasikia jina lako bwana linasoma. Kuna mwanasiasa mmoja maarufu Tanzania, wananipigia simu nimuombee kila kipindi. Anasema jina lako linakaribia kwenye uteuzi, naomba uliombee. Kwa hiyo naliombee jina lake. Baadaye anasema bwana wamemchagua mtu mwingine, lakini jina lake ndio lilifika pale, na ana vigezo vyote, ana elimu, ana ushawishi, ana ujasiri. Watu wote wanamtaja yeye, lakini ikifika muda wa kuteuliwa hatajwi. Uovu wa baba zetu unaweza ukawa mbele zetu. Tunapotaka tuone utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu, Mungu anatanguliza uovu wa baba zetu mbele yetu. Akiuona anasema no. Lazima uvune alichopanda baba yako, roho yangu ilizike. Baba yako akamdhulumu mtu shamba, mipaka, akaenda kwa sababu alikuwa na nguvu nguvu, anajua jua maneno, alifanya mwanasheria wa kijiji. Akachukua eneo la watu. Watu wasaidie eneo la kwetu, kwa sababu alikuwa ni mtame, ndo mtata kijijini. Sasa ondokeni hapa, lazima nitawaua. Akamiliki mali ambayo sio ya kwake kwa dhuluma. Alafu wewe mtoto uko huku unaambia Mungu ongeza mipaka yangu, Mungu niinulie watu watakao kuwa destiny helper. Hautakutana nao. Kwa sababu kuna mtu mmoja maisha yake alibaki kuwa ya chini, alikuwa maskini japokuwa alikuwa na uwezo, kwa sababu ya dhuluma ya baba yako na dhuluma ya mama yako. Mama yako alienda kuingilia ndoa ya mtu akampokonya mume mwenye mume. Yule mwanamke na watoto wake wakaachika, wakawa wanaishi maisha ya ajabu kwa sababu ya ujuaji wa mama yako. Mama yako alikuwa ni vitu yeye ndo kigoli. Yeye ndio homa ya jiji. Mtaa mzima unapita, yeye anachukua, akiona daktari pale ameoa anamchukua, yeye anachukua wale wafanyakazi. Mungu anasema subiri. Subiria wanao. Haiwezekani mama watu wakaachika, haishi maisha ya taabu na wanaye, au mama yako amemfunga mwanaume wa watu, amemweka kwenye kisoda, amemweka kwenye mshumaa unaitwa lipulipu. Mshumaa unapozidi kuwaka, nafsi ya yule mwanaume kule inawaka. Yaani hata kaka leo ngoja nikasalimia wanangu, akiwa njiani tu unamwashia mishumaa. Antoni njoo, usipate raha, shuka kwenye gari. Antoni watu wanashuka kwenye gari. Akakuja kwenye familia ambayo mama yako wewe ndo hapo ndo alimchukua. Alafu wewe huko unasema kwamba Mungu nipe ndoa yenye amani na raha. Mungu anasema nataka kwanza uonje machungu yale aliyosababisha mama yako. Sasa uovu wa mama yako utakuwa mbele zangu daima. Mtu anakaa mwaka mzima anaambia tuma hela ya matumizi, anatuma 2000, alafu wewe mama yako anabadilisha vitenge vya waksi. Akikutana na rafiki zake anagonga 5. Sasa mwanaume nimemkamata, achomoke aende wapi? Amefika hapa ndo Kigoma mwisho wa reli. Ngasema subiri. Wewe ninakuacha kidogo uenjoy, lakini hutakula matunda ya wanao. Wanao wataishi maisha ya shida, wewe ndio utaanza kuwasaidia wanao. Angalia jirani yako, mwambie na wewe umo.
Baba yako alimjeruhi mdada wa watu, alimwahidi kumuoa, akajitunza miaka 7 kijijini akimsubiria ya kwamba mume wangu yuko huko masomoni, ameenda kutafuta, atakuja kunioa. Alafu siku unakuja na mke na mtoto mwingine uliomtoa pwani. Ulikutana na mwanamke wa Tanga huko, kusiwe na sadaka. Mama akapandisha. Kwa hiyo mimi nimekuwa mchawi, ndio ninakuroga. Akasema mama tulia, sijasema hivi mchawi. Mungu anasema wewe ulishawahi kumfanyia mchungaji mmoja kitu kibaya kwenye eneo la sadaka, uliokataza watu wasitoe. Mama akaanza kulia kwa machozi, akasema kweli nilivyokuwa binti mdogo, nilivyokuwa ndo wewe huko huko, nilivyokuwa na ujauzito wako, ni kweli kabisa mimi yule mchungaji niliona mke wake anapendeza sana, kwa wivu wangu tu nikaanza kutangaza kwa baadhi ya watu kuwa wanakula sadaka zetu. Kwa hiyo nikawazuia watu wasitoe sadaka. Mchungaji akaja kujua, lakini akaniita akaniambia, mama, okay sawa. Akaniongea tu yakaisha. Akasema basi Mungu anasema hajaisha, uovu wako na dhambi yako yuko mbele yake. Kwa hiyo Mungu, mimi nikiomba kwa habari ya sadaka, Mungu anakumbuka uovu ulioufanya wewe kwa habari ya sadaka, kuwazuilia watu wasitoe. Kuna watu wengine hapa tulikuwa tunafanya ujenzi, Bwana rohoni akawa ananisemesha, ananionyesha watu wanavyozungumza. Mtu ananiambia, mimi mwenyewe sina hata kitanda. Mimi mwenyewe sina hata kiwanja, hapo eti tumjengee mchungaji nyumba. Upo hapa. Rohoni wewe utafanya mambo sirini, lakini Mungu rohoni anasikia, anafunua. Yule mama akalia machozi, akasema kumbe mwanangu tunateseka hivi tunavyoteseka, kumbe chanzo ni nini? Akasema ngoja nirudi kwa mtumishi. Miaka imeshapita 25. Akarudi. Sasa yule mchungaji anamkumbuka, unajua mtu akikuumiza hautamsahau. Kwa hiyo ile siku kashangaa yuko ofisini. Sasa mchungaji ameshakuwa mkubwa, ni archbishop, ana makanisa sasa huko Kenya makubwa tu. Wale ambao kwenye mtandao anaitwa Harrison Ng'ang'a, ni askofu mkubwa sana Kenya. Yuko ofisini amekaa, anashangaa anakuja. Anasema hodi, karibu. Una shida gani? Anasema mimi ni yule mama wa kipindi kile. Anasema nimeshakumbuka mshirika wangu. Sasa hivi umeshakuwa mtu mzima. Anaendeleaje kijana? Anaendelea vizuri, sasa hivi ni mchungaji. Akaanza kulia. Kaambia mbona unalia hivyo nini? Sasa mwanangu huduma haiendi. Haiendi kwa nini mwanao? Anasema washirika ni wengi sana. Angalia hii picha, watu wamejaa kanisani. Lakini sadaka 20,000, 30,000, watu karibu 400. Sadaka 30,000, 20,000. Sasa kwani kuna shida gani sasa sijui. Sasa lakini Mungu ameniambia mimi nilikosea. Mwanangu alienda kuomba kwa sababu nilifanyaga 1 2 3 kwako. Yule mchungaji akasema mimi nimeshakusamehe, uwe na amani. Akamwombea rehema, akasema mwanao Mungu atamfungulia milango. Ilikuwa ni siku ya katikati ya wiki ya Alhamisi. Ijumaa ikashinda, Jumamosi, Jumapili ibadani. Muda wa sadaka. Kwanza hiyo siku watu waliomba nafasi ya kushukuru Mungu. Haijawahi kutokea. Yaani watu wanakuja kila mtu, mchungaji mimi kesho nitamshukuru Mungu. Watu wanakuja na mbuzi. Watu wanakuja na ng'ombe kanisani. Watu wanakuja wamebaki sijui. Yaani watu wanakuja na mavitu mengi. Wengine mahindi. Wengine sasa inaita malimbuko sio ya gunia ngapi za mahindi. Malimbuko ya mifugo, malimbuko ya nini? Mchungaji anashinda kushangaa. Hivi ndio mambo yametokea hivi. Maombi yake hakubadilisha chochote, lakini toba ya mama yake ilibadilisha kila kitu. Mtoto maisha akabadilika, muda mfupi tu akajenga nyumba, akalipia hicho kiwanja cha kanisa, wakajenga kanisa, akanunua gari, maisha yakaenda, naye akawa anasafiri hata kwenda Dubai mapumziko. Sasa ndugu zangu, nikiwa naenda kumaliza, je, wewe umejikagua, umejua unachopitia kinatokana na nini? Je, sio matokeo ya kumgusa mpako mafuta wa Bwana? Au sio matokeo ya wazazi wako kumgusa mpako mafuta wa Bwana? Ni nini? Ni nini? Kumbuka, mpako mafuta wa Bwana huwezi kumtambua usoni. Hata Daudi alikuwa ni mdogo sana, huwezi kumjua kuwa ni mpako mafuta.
Alikuwa na macho laini, alikuwa na ngozi laini, alikuwa ni mrembo tu, kijana kijana, lakini Mungu alikuwa amempaka mafuta. Mpako mafuta huwezi kumtambua kwa jinsia wala kwa mavazi aliyovaa. Usije ukajua mtu kavaa koti na kola na nini na joho ndio ukajua mpako mafuta. Kuna mtu mwingine ni kijana wa kawaida, lakini Mungu amempa ng'ong'ona kuibeba katika maombi. Hana chochote, lakini Mungu amemtia mafuta. Yule mtu ukimgusa, ukimsema vibaya, kitakachokukuta lali yako. Kuna mtu mwingine sio mwongeaji mzuri, hawezi kuongea vizuri, lakini katika ulimwengu wa roho ni intercessor, ni muombezi, lakini ukamgusa mpaka mafuta. Kinachotokea ni matokeo. Na Bwana anasema kuna watu wanapita katika hali ya kisasi cha Bwana kwa sababu wamegusa mpako mafuta wa Bwana. Mimi sijui ni nani nazungumza naye, lakini huu ni ujumbe wa kinabii kwa watu kadhaa ambao Bwana amesema niulete madhabahuni. Ningekuwa na uwezo wa kuzungumza na watu, lakini Bwana kwa sababu ni watu wengi, Mungu anataka kuwasaidia. Mafuta yake hicho kipindi, lakini akawa juu ya kichwa chake. Daudi alipakwa mafuta akiwa na miaka michache tu kama 16, lakini alikuwa mfalme akiwa na miaka 30. Sasa wewe unaweza kumgusa Daudi akiwa na miaka 18, ukijua unamgusa Daudi, kumbe unamgusa mpaka mafuta. Yuko katika kipindi cha maandalizi, lakini ana mafuta kichwani kwake. Kuna watu kipindi cha maandalizi hawafai, hawana umbo zuri hata uwatamani, lakini wametia mafuta. Yamkini kuna binti katiwa mafuta kabisa, lakini wewe kijana ukaenda kumuumiza, kumjeruhi, na ndani yake ana mafuta, yuko katika kipindi cha maandalizi. Nataka nikwambie, Daudi alipakwa mafuta akiwa na miaka 10, lakini sasa amekuja kuwa mfalme miaka 30. Jifikirie hicho kipindi chote, watu wangapi walimdharau? Hawakujua kuwa wanamdharau mpako mafuta wa Mungu. Kuna watu wapo katika preparation season, sio wakati wa kuinuliwa, lakini wakati wa maandalizi, lakini wana mafuta kichwani. Ndio nakwambia sio lazima mtu awe mchungaji. Kuna mtu ni mchungaji kakaa kwenye hicho kiti, amepakwa mafuta ya kichungaji, lakini yuko katika wakati wa kuandaliwa. Ukamuinukia ukasema yule naye muangalie kiko hapa kile. Bila kujua huyo mtu ni mchungaji. Can you imagine mimi naweza kama mchungaji wa Pastor Mkongo, mtu aliyekuwa rafiki yangu, aliyekuwa classmate wangu, yeye alikuwa kiongozi, mimi kwa sio chochote. Sasa unaonaje kwamba angekuwa ananigusa hicho kipindi, alikuwa anamgusa mpako mafuta wa Bwana ambaye anakuja kuwa mchungaji ambaye bila kujua. Kuna wapako mafuta ambao Mungu amewaficha kwa ajili ya wakati ulioamriwa na Bwana, lakini ukawagusa bila kujua. Mungu leo katuma ole. Katuma ole kukusaidia. Naongea na mtu mahali hapa. Sijajua unachopitia kingine kimesababishwa na wazazi wako, kwa sababu walimgusa mpaka mafuta, walimgusa mama mzazi, walimgusa baba, walimgusa baba mkwe, mama mkwe, kwa maneno makali ya kashfa, hadi ya kuzungumza utupu wa wazazi wako. Dhambi ya baba yako na mama yako iko mbele za Mungu daima. Hakuna kuiondoa hiyo dhambi. Yamkini mama yako alishakufa, ni wewe unaweza kuomba. Ni wewe unaweza kuomba rehema. Ndio Biblia inazungumza wazi, Nehemia alipoanza kuomba akaomba rehema juu ya kizazi cha Israeli, tangu kizazi cha kwanza hadi kizazi cha nne. Akaomba toba kwa ajili yao ili Mungu ampe yeye mlango uliofunguliwa aende kujenga tena kuta za Yerusalemu zilizobomolewa. Aliomba rehema na toba. Asubuhi ya leo kwa dakika chache tutaenda kumwomba Mungu aturehemu. Na kama unajua ulishiriki kuzungumza kitu chochote kibaya kwa Mungu, usiombe rehema kwa ajili ya wazazi, omba pia kwa ajili yako mwenyewe. Nyanyua mikono yako Bwana. Maombi